Nimeshafanya kazi tofauti tofauti za documentaries, lakini hii kwangu ilikuwa special, ilikuwa personal. Kwa sababu kwanza nilihisi kwamba nafanya kitu kwa ajili ya nchi yangu. Hiyo hisia kwanza ndio ilikuwa kubwa, yani nilikuwa najua kabisa kwamba I'm showing my country huko nje. Lakini cha pili ni kujifunza, pamoja na kwamba ni mwandishi wa habari, tuna habari nyingi za hapa na pale, ila kuna vitu vingi huwezi kujifunza mpaka utembelee au uzunguke. Kupitia documentary hii kwa jiji la Dar es Salaam ambapo ndo tumeanza, nimezunguka kwenye miradi tofauti tofauti, kuanzia miradi ya maji mpaka kwenye mwendo kasi, bandari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa kila sehemu ambayo naenda najifunza inavyofanya kazi, lakini pia napata information correct kuhusiana na statistics za hiyo sehemu, labda inaingiza kiasi gani, inatumika kwa ukubwa gani. Mfano pia nilipata nafasi ya kujifunza labda soko la Kariakoo linalisha, kumbe Afrika Mashariki na Kati yote huwa wanakuja Kariakoo. Umeona ni shilingi ngapi ambayo Kariakoo inatengeneza. And I feel like kama mwananchi tu tunastahili kujua hizi taarifa. What is beautiful about Dar es Salaam? Nini kimefanyika so far? Kinakaa vipi? Na hisi kila mwananchi anastahili kujua na kuona na kupata experience kama ambayo mimi niliipata, ya kuelimika, kujifunza, lakini pia kutake part kwenye project ambayo ilinikumbushia why niko proud au najisikia vizuri kuwa Mtanzania. Kwenye documentary hii tumeangazia engo tofauti tofauti kwenye jiji la Dar es Salaam. Kwanza historia ya jiji la Dar es Salaam, magwiji ambao wamefanya Dar es Salaam iwe Dar es Salaam, unaona. Cha pili ni hustlers wa Dar es Salaam, kuanzia bodaboda, mama ntilie, wote wameguswa kupitia hii documentary. Ina maana pia engo ya uchumi, kuanzia wafanyabiashara wadogo mpaka wafanyabiashara wakubwa. Lakini pia engo ya utalii, engo ya vitu ambavyo watu wanaweza kuviona. Na mwisho kabisa ni engo ya how fast Tanzania, Dar es Salaam inatajwa kuwa mmoja kati ya miji ambayo inakuwa kwa spidi zaidi Afrika. So hiyo spidi kupitia documentary hii unapata kuona kwamba tulikuwa wapi, sasa hivi tumesogea wapi. Ni documentary ambayo imefeature figures kutoka nje ya nchi ambao ni maarufu, sio tu watu wa hapa hapa Tanzania, bali hata characters wa nje ya nchi ili waone na wao nini ambacho kimeendelea. Lakini pia ni documentary kubwa, production ni kubwa, haikuchukuliwa lightly.